Mbwa. Mbwa botea. Badili kofia, usinipangie cha kufanya, sibadilishi chochote. Mbwa ya Kiingereza from Ukraine. Mission Insurance tajiri, wewe ni mbwa. Mission Insurance waga hanaga akili, anaweza kanicheki ndugu yangu vipi, nikimjibu safi ajibu. Ni mwehu anakuwaga anaingia na kutoka. Jiingize baba, uingie mkenge nikupige mabei. Uchanganyikiwe. Kicheche. Kicheche kama kioo cha Tanzania. Kioo gani jamaa? Tanzania kuna kioo. Ati mimi kioo cha Tanzania, hawa Tanzania watakuwa hawana akili, ati kioo chao ndo mimi. Nitacheka mimi. Waongea Kiingereza. Hujafika chumbani mbwa kicheche. Tumekupa kijiji huko Zanzibar kinaitwa kicheche nini? Kinaitwa Kicheche. Nitakutumia picha. Mimi na kijiji changu huko. Na hamniambia kama Zanzibar lina kijiji changu. Mbwa kijiji. Nataka tuone lambalamba pati inayofuata. Lambalamba tunashuti kesho. Kesho tunashuti, then kesho kutwa itapostiwa lambalamba. Inachosha sana lambalamba, inahitaji hela nyingi, budget, kwa sababu wale watu wote inabidi walipwe. Kama mtu anashuti bure pale kwenye lambalamba, wote inabidi tuwalipe. Inahitaji budget kubwa. Ni check inbox ufanye kazi, au sio? Ni kucheki mimi ndugu yangu. Anakuambia ni check inbox tufanye kazi. Nitoke yani hapa nikamcheki inbox. Sawa tajiri, mimi nitatoka. Umempeleka wapi demu wako mbwa? Demu gani? Mimi nina mademu, sina demu. Sema nimewapeleka wapi mademu zangu. Ukisema demu wakuwa nakosea sana. Because mimi sio mwanaume mwanamke mmoja. Mimi ni mwanaume wa umma. Uliiba kula mbwa mwenyekiti. Kuna ubaya gani mtu kuiba kula? Basi nipangie cha kufanya. Mganga wa mchongo ndo mimi. Mbwa sema neno moja juu ya Yanga. Mbwa ya Yanga. Yanga wanaiwakilisha Tanzania ndio wanawakilisha taifa. Tusisemee mabaya. Ila Faisali ndo amechanganyikiwa. Tumtumieni, mimi nikamtumia zangu Bukujelo. Kongo tunakufata sana. Kongo najua ni Kongo, Kenya, Burundi, ila soon hapo tunaenda Burundi kwanza. Then kutoka Burundi tutaingia Kongo, afu tunaingia na Kenya. Tukaliamshe dude. Naliamsha wanangu, naliamsha dude. Unajua dude ni nini? Dude ni mtingozi. Nimeingia zangu hapa na niliusegelea, nimekuta pale wanapika, wanatengeneza manani matango. Nimenunua zangu, napendaga sana matunda matunda. Nimenunua zangu lambalamba, lambalamba haijaisha. Bado inaendelea, ila inahitaji sana mambo ya hela. Mwewe dada ulisema sana kisa hana makalio. Sasa kama mwanamke hana makalio asisemwe. Kuna ubaya gani mtu akiwa na makalio asisemwe? Mtu kama hana makalio tunasema. Igiza siri za Faisal alivyofundishwa kuongea. Kwani Faisal kafundishwa? Bongo hawana akili jamani. Faisal kafundishwa kuongea na nani? Nije nikamatwe. Mbwa wewe, mbwa mimi. Naliamsha mwenzenu, naliamsha dude. Okay, all right, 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 right. All right. Mwe unavyoita makalio. Kwani uwaga nahitaji makalio? We hatari, ulinyandua mpaka misukule. Mbwa mwenyekiti mshenzi ndo mimi.
Mzee wa Mtulinga inakuwaje kama kawaida kuja Kongo kwanza, achana na Burundi. Usinipangie cha kufanya, naenda Burundi ndo Kongo. Wewe tupo wapi? Unakaa wapi? Nipo Tabata. Kibonge ipo wapi? We mbo, sasa hivi una hela eh? Kuna ubaya gani mtu akiwa na hela? Maisha siku zote yanabadilika mdogo mdogo. Na hela tu za kiasi, soma hela. Ni hela tu za kunikimu mwenyewe. Leta leta hela pumbavu zako. Una mashavu makubwa eh. Nikiangalia klipu za zamani huwaga najicheka. Ilikuwa ni kijana wa hovyo, mtu akiangalia jua huyu kabisa ana maisha magumu. Umpa ilikuwa kuna mashimo. Mbwa mashimo. Tufanye kazi please, haina shida. Unajua nguo zingine za kuigiza nazo, ila ni hizi hizi rangi hii moja, ila ninazo nyingi tu. Mchawi Makoti Sterling. Hivi hiyo sauti yako ya kuga, mimi mwenyewe sina ninachokijua kama ni ya kwangu au ya kuigiza. Mogadishu pumbavu zako. Mbwa baba mkwe. Una gari pumbavu zako, sio gari yangu hii. Njoo, ila unajua kuigiza. Kenya kuja pumbavu zako. Nikija kijana wa ovyo mpaka leo. Wewe niingie zangu TikTok kule. TikTok ndo napenda kuingia live, huku naona hamna hamsha hamsha. Watu wananilio wa wapi? Wa Insta mmepoa sana. Ngoja nikaingie zangu TikTok. TikTok ndo kuna hamsha hamsha. Huku wapi huku mnapozaga sana hiyo kofia. Naliamsha wanangu, naliamsha dudu, naliamsha, nasema naliamsha. Ukikutana na Diamond utagalagala, ukikutana na Alikiba je, nikikutana na Alikiba nitamcheka. Mbwa Alikiba ni hana akili timamu, hana pitwaje pitwaje kwanza na Diamond mtoto wa juzi, nitamcheka. Usitoke please. Mbuzi ni sipangie cha kufanya mbwa mimi. Umeoa? Sina hata huo mpango wa kuoa. Nioe alafu mambo ya kuzagamua nitaacha wapi? Mambo ya kila siku kurudia laza hiyo hiyo sitaki. Mimi napenda leo nimekula zangu mweusi, kesho mweupe. Leo mfupi, kesho mrefu. Kibonge mwembamba. Napenda mambo ya kuoa uwe na mwanamke mmoja sitaki. Mambo gani? Unamcheka King wembwa. Ni King ndio, ila nikimwona nitacheka. Na nikasema kapitwa. Nakubali sana kazi zako. Mimi mwenyewe nakubali sana mashabiki zangu. Wewe boy, kofia ilishachoka. Nunua nyingine mpuuzi, sinunue nyingine. Mnajua kofia na kitu gani mpaka siivui? Hii kofia ina siri kubwa sana kwenye maisha yangu. Nikivua hii na mimi nishapotea. Mbwa kofia. Hii gari hapa mbele saliweko nalo tinted. Haiwezekani mtu akipita mbele hawa anatuona watu wa ndani sasa. Mambo gani? Makalio baba. Mwendelezo wa mganga Kicheche vipi? Ushatoa? No, bado sijatoa ila kesho nasikia tunaenda kushuti. Mganga Kicheche anatoa mizimu. Oh, ile ilikuwa ni hiti. Yaani ile ilikuwa mpaka watu wakija kufanya interview hawaniulizi chochote, ni lamba lamba. Yaani ilikuwa kama nimetoa single again. Hatari. Yaani kama nimetoa nyimbo. Ndio lazima mgonge gari la mwenzenu jamani. Ka. David Wambura. Na majina mengi, Clayton Mnyakyusa. Kuna nani? Sterling Makoti. Alwata ni Mfinanga. Majina ni mengi tu.
Kuala Lumpur, Amrish Puri TG Omoli sijui. Sasa hivi wananiita Sufiani Mnywagongo. Huko dakika mbili zimetokea ajali. Uko na nani humo? Nipo mwenyewe tu. Nipo zangu mwenyewe. Nimewacha wale kina nilo wameenda kutengeneza. Wameenda kufahamu kuchukua simu hapo. Kasahau sijui Face ID, sijui kasahau nini. Wameenda kutengeneza. Wameenda kurekebisha Face ID. Mimi nimeona zangu jao kuingia mule. TG Omori. Brigedia Sufiani. Sufiani Mnyagongo Sufiani. Lambalamba hujatoa mwendelezo mboya. Nyie jamani, lambalamba inahitaji budget kubwa sasa. Ioneni vile vile. Hivi wale watu sijui watu 30 wale kuwalipa mnafikiri ni mchezo? Eh? Nafikiri ni mchezo ndugu yangu. Imagine wale watu wangapi wapo 30, 50,000, 50,000 tu. Sio nyingi kwa mtu mmoja ndio sio nyingi. Ila kwa watu wale 30 piga hesabu. Nimeamua zangu nitulize makalio kwanza. Nikasema kwani kuna ubaya gani nikiwa natoa clip zingine tu ili mradi watu wameangalia na ili mradi nachekesha. Mambo kujifanya kung'ang'ania lamba lamba. Kwa hiyo nikaamua bora nipige clip zingine nilikuwa najikusanya. Kwa hiyo kesho tunaipiga lamba lamba sa mwendelezo. Mganga Kicheche anatoa mizimu. Ile kwanza ina raha, ukiona angalia hivyo unaona zako raha tu. Mimi napenda mimi kushitiki clip nikiona kali nasema yes. Unajua katika wasanii wa comedy ya kuna mtu anatoa clip, kuna muda unatoa tu clip za kawaida afu kuna muda unatoa hit. Nikisema hit namaanisha nini? Clip ambayo inaingia mpaka mtaani. Kuna muda unaweza ukapiga clip ambayo inaishia tu mtandaoni, umeona watu wana comment hivi na hivi, ila kuna muda unatoa hit. Hasa Lambalamba ilikuwa hit. Kuna Jini Latifa ikawa hit. Kuna Makalio nayo ni hit, mchepuko. Mimi naona raha nyinyi. Naona raha. Yaani raha ya kazi ndio hiyo, uwe na hit yani. Mwanaume wa Facebook ni sahau.